Si ndio hiyo? Wewe ukiongea tena na kukanyaga hapo mbaya sana. Naona uko na mdomo sana hapo nyuma. So sisi kama Babu Owino atasimama na Gen Z, sisi tunafuata Babu mpaka wa Kenya. Sababu gani? Ruto ametuibia. Ruto ameua watoto wetu. Ruto amenyanyasa watoto wetu. In fact, Ruto anatuua dead cell gine yule mlango. Anaua dead blood dead ama white. Oh. Ruto anatukula oblongata, medulla oblongata amekula, ametupatia mental torture, ameleta syphilis kwa akili yetu, ameleta gonorrhea. Unapata kama akili na ara. Angalia watu wengi hata wakina maspika ni viparangoto hawezi toa kofia. Sababu ya shida yenye mtu anaona, unakuja kutulazimisha na mtu mwenye tupendi. Semeni one time. One time. One time. Thank you, Mr.
Speaker, hiyo tawe.
Na fomu ni Matiang'i. Na huyo ndio kijana peke yake amebaki Kenya. Bwana Spika, Speaker, I need order.
Mr. Speaker, control Nyeri, Nyeri, Nyeri.
Bwana Spika, mimi wacha niongee na mambo ya Gen Z. Lakini nataka niambie vijana ambao tunategemea hapo mbeleni 2027. Na tusiogope kuwaambia. Wengine ni lika zetu, wengine ni watoto wetu, tuwaambie ukweli. Mahali Kenya inaelekea si pazuri. Tutachoma hii nchi peke yetu, tutakuwa kama Libya, tukue kama Sudan, tukue kama Haiti, na hatutakuwa na amani vijana. Hata kama mnaongozwa na kijana ambaye anaitwa Matiang'i, amani ni kitu muhimu sana. Na mimi nataka niambie ndugu zetu wa opposition, tukiongozwa na Dr. Matiang'i, the incoming president, hubiri amani Kenya. Sababu hata saa hii Matiang'i ukiwa president na hakuna amani, hakuna kitu utaongoza. Tuambiane ukweli jameni. Mimi jana, Bwana Spika, kama jamii ya Mkisii na Mkikuyu tumeumia sana. Sisi tuko na magari, hakuna biashara tulifanya. Wakikuyu wako na magari, hakuna biashara walifanya.
Kila siku.
Bwana Spika, lazima tuambiane ukweli. Na wengine wanafurahi hapa na hawana hata gari, hawana hata nyumba. Saa hizi wanasema hapa eti endeleeni tu sababu hakuna kitu yao inaharibika. Sisi kama business community wenye tunaona hii Kenya tunaumia sana kibiashara. Ndio nataka niambie vijana nikiwa hapa, we need peace in our country. Hatuwezi ishi hivi. Bwana Spika, unajua watu hawajui. Bwana Spika, unajua watu hawajui. Sisi na Mkikuyu ndio tunaoni Kenya. Biashara ni sisi. Sasa kama jana uchukuzi imesimama, Mkisii na Mkikuyu wameenda hasara. Alafu unatuambia Gen Z. Gen Z venye wengine wamesema this is a terrorist group. Na mimi nataka niambie Dr. William Ruto, deal according with this group. Piga hao kabisa. Na kama watabaki, Matiang'i atamalizia. Sababu hatutaki kuhusiana Kenya mambo ya ugaidi bwana. Angalia watu venye wanaiba vitu ya watu. Kama wewe ni Mkenya kabisa unaona, angalia venye wanachoma vitu za watu. Na unashindwa, hiyo kitu inachomwa si ya Mkenya kama yeye. Na mimi nashindwa na hao vijana. Wewe unachoma duka ya mtu na wewe una chochote. Siku gani utakuja kuona Kenya kitu haisichomwe? Mimi nataka niambie the so called Gen Z. Msione tunataka kura yenu, muone tutawapembeleza. Hapana. Kama ni kura yenu mkae nayo, lakini Kenya kuwe na amani. Ama namna gani wenzangu? Sababu Bwana Spika, hatuwezi sema tunataka Gen Z na ni terrorist. Kwani tunataka tupigiwe kura na terrorist? Hatuwezi bwana. Mimi nataka niambie Gen Z for free kutoka hapa Jacaranda. Kama ni hivyo, kaa na kura yenu pia nyinyi. Matiang'i hataki kupigiwa kura na terrorist. Matiang'i is wanna be voted na Kenyans, sio ma terrorist. Bwana, mnatupima akili vibaya sana.
Mimi nashangaa na mtu anaitwa Songa Songa. Songa Songa, kama wewe ni Gen Z hatutaki kura yako. Sababu hatutaki watu wa kupigia Matiang'i terrorist. Tunataka Matiang'i apigiwe kura na Wakenya, sio materrorist. Mimi naambia jamii ya Wakikuyu, naambia jamii ya Mkisii, jameni, hubiri amani. Biashara yetu inaharibika.
If you go to South Africa, South Africa walipata independent 1994 after their first president Nelson Mandela aliwekwa kwa Robben Island. Akina Sarafina, Steve Biko, Oliver Tambo waliona enough is enough, lazima watoke nje wapiganie South Africa.
Sasa wewe ni Tom Mboya.
Bila hao watoto Mosi, hiyo hapo hujui, nyamaza. Bila hao watoto South Africa wangepata independence. Nampea watu wisdom. Sasa Mr. Speaker, it's high time. Mr. Speaker, it's high time ukiona mama yako, baba yako amekusomesha vizuri, alafu wazee wamekuamilia kwa kesi hapa Kenya. Mimi kama kiti Songa Songa, kuna wengine wako kwa hii government saa hii. Mimi nilizaliwa nikasoma kwa Eastern government na leo hii bado wako. Mimi nilianza kusoma Eastern government history ya watu kama sina ndevu. Leo niko na ndevu, nafaa niitwe baba fulani, bado naona hao watu. Alafu bado mtu anakuja hapa anaambia ya watu ati hao watu ndiye ndio tupigie kura. Enough is enough. Sikudanganyi. Kuna wengine wako na 90 years wako kwa hiyo mamlaka, wengine wako na 80 years wako kwa hiyo mamlaka. Mudavadi nilianza kusoma history ya Mudavadi kama niko secondary school. Leo hii Mudavadi bado anarudi. Tukienda 1990 about mambo ya Sabasaba, kuna wengine historia ya Mudavadi namba moja. Ukisoma the vice president of Kenya, Mudavadi is among of them. Kweli ama si kweli? Iko kwa Eastern government. Na ukisoma ule mtu alifanya kazi kidogo kwa wale wote akina Oginga Odinga, Murumbi, Mudavadi ni namba moja. Yeye ndiye alifanya kidogo. Nilisoma ama sikusoma? Sawa. Tukikuja pale, mimi nalianga sana nikiona wa vijana wenzangu, hii ni time yetu. Ukijua uko na papers ya kutosha, ndugu yangu, enda usimame MCA. Hakuna mtu atakupigania. Mbona hata Yesu Kristo, Mungu alikuwa na nafasi ya kutuma mzee kutoka mbinguni. Mbona alituma tu Yesu Kristo kijana yake moja akuja azaliwe kwanza, agrow kwanza? Na Yesu aliuawa kama yeye ni kijana. Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee? Aliuawa kama yeye ni kijana. Juu aliuawa kama hajafika 35 years. Hiyo bado ni youth. Kweli ama si kweli? Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee? Mungu alikuwa anajua mtu akishakuwa mzee kufikiria kwake pia inarudi chini. Hakuna vile hao watu wanaweza kutupigania mandugu zanguni. Hakuna. Ndiye nasema hata kama tutabaki peke yetu, wacha tuende. Safari ya kwenda Canaan walianza watu wengi sana, lakini wangapi ndio walifika? Unaona hata agency, usikuje hapo useme hata hao watu magaidi. Mosa anataka kuni.
Asante. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka member mwenye ako floor aniweke sawa. Nataka niambie ni msemo gani akili yake imerudi chini.
Sawa. Huyu ni ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu mkubwa na tena nampea respect sana kwa politics. Anaitwa Mos One Hour. Member kutoka Siaya. Nataka kumwambia ndugu yangu hivi. So long as mtu ameshafika, mama akishafika menopause, huyo ni mzee. Hawezi zaa. Are you getting me? Mtu wa wazee wameshafika 50 years. Wangapi wazee wangapi wameshafika 50 years wako hii government? Wengi, karibu wote. It means hao ni wazee sababu gani?
Swali Mr.
Hao watu sasa hivi vile wako hapo.
Speaker.
Kuna mtu anaweza enda 100 meters. Kuna mtu anaweza enda 100 meters mbio. Hakuna hata ngapi? Moja. Sasa wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Swali moja tu. Yeah, Mr. Speaker. Mr. Speaker, member amesema ukuwa mzee huwezi zaa.
Na akiongea mara mingi hapa, yeye ndio pastor ya Bible. Nataka nimuulize akiwa hapa, Sara alizaa akiwa na miaka ngapi?
Sawa.
Amequote Bible.
Ameniuliza.
Order, order.
Ameniuliza.
Order, order.
Sawa.
Wachini nini onge?
Wacha tu, wacha tu.
Tulieni hapa, swali imeulizwa.
Mr. Speaker, Omosh wana wa leo
Order, order, order. Order, we tulia, tulia. We engineer. Engineer, tulia hapa.
kidogo.
Tulia hapa.
Sawa.
Umesema Omosh hajasoma Biblia. Wewe umeuliza swali ya Biblia.
Omosh ameniuliza swali poa sana. Ati nasema ni wazee na Sara alizaa kama kuna miaka ngapi? Wacha nijibu Omosh according to Biblia. Nataka kumwambia Omosh hivi. Kumbuka masaa malaika aliapproach Sara, akamwambia nyamaza tu.
Mimi ni mtu wa Muslim, Mr. Speaker.
Alimwambia Mr. Speaker, alimwambia Sara, utashika mimba. Lakini Omosh, Sara alijibu aje kama unajua?
Mimi ni mtu wa Muslim.
Sara alijibu aje? Nyamaza. Nyamaza. Hey. Hey. Sara.
Order, order, Omosh tulia. Order, order. Order, order, order. Order, order. Tulia. Order. Omosh. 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 Story ya Sara iko both kwa Biblia na nini?
Hey.
Wewe, uko na swali?
Sawa.
Wakongo ndio hao.
Auliza memba venye ako kwa flow. Atwoli saliza.
Nyamaza. Sawa. Nasema hivi. Mr. Speaker.
Ah, order, order, rudi pale.
Mr. Speaker. Sawa sawa, ameuliza swali.
Rudi pale. Order, order.
Sawa.
Order, order, member. Wa Kim tulia. Order, order, Kim.
Speaker.
Order, Kim. Member kuna right. Order, order, Kim.
Mr. Speaker.
Kulingana na Songa Songa.
Mr. Speaker.
Order, Songa tulia. Songa Songa amesema wazee wazee. So yeye amekuja kuuliza swali simple. Atwoli amezaa na ni mzee.
Sawa, nimesema Mr. Speaker, wacha nimalizie mtu akuja ingie. Members, nimepata kama watu tuko hapa na wengine akili yao ni kama iko mbali. Mr. Speaker, mtu nimesema wanawake wakishafika menopause wawezi zaa, it means hawezi attend. Lakini wanaume unaweza zaa mpaka ufike mpaka kifo yako. Are you getting me? Hivyo sasa, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, wa vijana, term ni moja, term ni moja, wapige nduru, waende wapi? Watuue, tufanye nini?
Niko na swali.
Hata wale wako hapa kina Dedan Kimathi, Tom Mboya, Robert Ouko, Oginga Odinga, wanajua term ni ngapi?
Wewe.
Ni moja. Term ni moja, na I'm telling you the truth. Watu wengi unaona maprofeti mingi wengi wanasema aje?
Tamu mbili, tamu mbili, tamu mbili.
The end of eschatology, it means end time.
Katojo lipo na purgi.
Eschatology, it means end time. Mr. Speaker, kama siku za mwisho iko karibu kama leo hii, siku za mwisho ya Ruto kufika kwenda iko karibu.
Mtu wa serikali, Mr. Speaker.
False prophet watakuja kudanganya watu. Hao ndiye Mungu na si Mungu. Ndiye nasema watu wa 10 bila break, pesa itatembea. Na ndugu yangu wakileta pesa kuleni, hiyo ni tax yetu. Lakini pale ni term ni ngapi? Moja. Term ni ngapi? Moja. Asanteni.
Mtu wa serikali, Mr. Speaker, serikali.